Nakushukuru sana blaza wangu GB 64, kijana ambao wamenipigia simu na kunisii watu wasije wakaniona mimi ni chizi, mimi na akili timamu. Shetani waga anampitia mwanadamu, kila mwanadamu yoyote aliyosoma, hata hao wamesoma vitabu, labda shetani ampitie. Mungu mwenyewe anakuambia Mungu wako wa pili ni mama. Mimi sijajizaa, mimi nimezaliwa. Mama yangu ni mzima, yupo na nampenda sana mamangu. Nampenda sana mamangu. Hivyo sasa nilisema kweli kwamba Simba ikimfunga Tabora wamkamate mamangu wamshenyete. Hiyo ni kama ilikuwa ni ahadi. Lakini hakuna mtu yoyote alionisapoti. Hakuna yoyote alionisapoti. Ila cha kwanza nilikuwa naomba wanayanga wote Tanzania popote mlipo. Mimi ni mtu mkubwa sasa hivi. Nishaipambania Yanga sana. Nilikuwa ninawaomba wote mnisamee na kukiri mbele ya GB, mbele ya Uchebe, mbele ya wote wanaoniona ni kwamba mtaponisamee, mkanisamee nikaingia uwanjani, mkanisamee nikaongea na waandishi wa habari, siku mkija mkaona tena tatizo la kumshirikisha mama, baba, naombeni pale msinisamee, mnitoe. Sasa hivi ni kuiongelea Yanga vizuri na kumponda mtani kama kawaida ya kanuni. Nimekuja hapa kwa GB kuomba radhi. Naombeni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayotuletea amani kwenye nchi, inayotupambania kutuletea amani, naombeni eniangalie, enisamee kabisa. Wakina mama wote waliozaa, najua mtaumia, naombeni mnisamee, nimeteleza. Nimeteleza kabisa, sitarudia tena kumuongelea mama, kumuongelea kiumbe yoyote, kumuongelea baba, kumuongelea mtu aliyonizidi. Nitafurahisha kwa jinsi inavyotakiwa. Nitasema bora nikate kichwa mimi, huo ni utani wa jadi. Mamangu mzazi ulionizaa, mama upo? Najua umesikia ndugu zangu wa Bukoba, Abaya, kaka Yangebojo, Nishaba Munganyile, naomba munisamee mamangu mzazi, nisamee. Mungu anasema ukisamee na mimi nitakusamee. Mungu alisamee viumbe, Mungu anasamee na mimi pia wanadamu, naomba mnisamee. Na hapa mbele ya GB shahidi ni Mwenyezi Mungu aliyoniumba. Allah tabarakallah. Ni siku nikirudia tena namshirikisha mama kwenye mipira au baba, naomba msinisamee na Mungu siku ya mwisho anichome. Nilikuwa nawaombeni radhi wana Yanga wote, viongozi wa Yanga wote. Mtu mkubwa kama mimi kutamka maneno kuwa mama yangu ashenyetwe ni kwamba nakuwa napotosha watu na watu wanashangaa na Yanga nakuwa kama naitia doa. Lakini nakiri kwamba naombeni viongozi wa Yanga wote mnisapoti, uongozi wa Yanga wote mnisamee, naombeni mnisamee, nianze kuingia uwanjani niongee na waandishi wa habari. Mimi sasa hivi sisi tunaitwa mshabiki namba 12. Mimi ninavyoongea na vyombo vya habari nikachekesha, nikafurahisha na hamasisha watu wa mipira wanapenda kwa kuwa mpira ni starehe ambayo haina kilevi. Watu wakipenda starehe ya mpira wanaburudika. Watu wana mawazo yao, watu wanadaiwa makausha damu. Kwa hiyo mtu akiangalia timu yake anafurahi. Kwa hiyo mimi nimechangia sana kuwasababisha watu wapende mipira, na watu kweli wanapenda mipira. Wakiniangalia sura nikate kichwa nachekesha watu, nishakuwa na watu hivi kwa ajili ya Yanga na Simba. Ila la juzi kusema mama yangu ashenyetwe Simba ikimfunga Tabora, mi mwenyewe nimekosea, ninaombeni radhi. Naombeni radhi GB 14. Ninaomba tena waambieni wana Yanga, naombeni mumsamee tena. Nahisi kama hawajakusikia. Wana Yanga wamekasirika, na wote waliosema kwamba Baba Rabiat asiingie uwanjani waliniambia kabisa, shetani tunakupenda tena mpaka wanalia, ila kwa hili usiingie uwanjani, usikate kadi, usiingie na waandishi wa habari. Yaani wanaambia tunakupenda. Wengi wamelia, wananipigia masimu, Baba Rabiat shetani nini? Hivyo naombeni msamaha wana Yanga, wana Simba, serikali, ndugu zangu, sitarudia tena. Yaani na hapa wallahi wa billahi sirudii tena.
Sogea nimalize. Kwa hiyo kikubwa nawaambia wana Simba, nawaambia wana Yanga, wana michezo wote, huyu bwana ameteleza, na kama ameteleza mimi nimemwita. Sawa, ili swala tunalizungumzia kwamba ili swala alipo, yani swala ili alipo. Kama ni ahadi basi aweke ahadi zingine, kama kukatwa kiganja cha mkono, kukatwa masikio, hizo ni ahadi za kawaida.
Sawa, wana michezo wanajua hawezi kukata viganja vya mikono eti kwa sababu eti Simba imefungwa au Simba imefanya nini, imeshinda. Lakini kikubwa kwa swala hili, ili swala tunalifuta, hii ahadi haipo, na yeye mwenyewe nilimeshamuasa asije akatoa ahadi ambazo zinahusisha wazazi au ahadi ambazo anaona kabisa hizi hazitekelezeki. Toa ahadi, mimi nitavaa jezi ya Simba. Toa ahadi, mimi nitatoa hela. Toa ahadi, mimi nitatoa hichi. Lakini swala la mke, kwa mfano kama Blaza Mwijaku naye alishafanya hichi, alishamwahidi Ally Kamwe kwamba ikitokea hivi na hivi basi mimi mke wangu atakuwa nini? Atakuwa halali yako. Lile swali lilikuwa zito, aliingilia kati paka viongozi wa dini, viongozi wa serikali, ile swala akaomba msamaha likafanya nini? Likaisha. Kwa hiyo maswala kama haya sisi kama wanamichezo hayastahili kujirudia. Kwa hiyo kikubwa na kuasa ndugu yangu, usipende kutoa ahadi ambazo unaona hazitekelezeki. Zinaweza zikakusababishia nini? Zikakusababishia matatizo. Mama ni kitu kingine. Hii ni sawa sawa na laana. Yaani mzazi wako atakapolisikia swala kama hili, anaweza akanyamaza, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza ukasababishia matatizo, unaweza ukaja ukapata laana. Mama ni kitu kingine. Kwa mfano leo Simba amemfunga Tabora, watu wakajikusanya, anabakwa chizi masokoni, msiki kila siku tunaona machizi wanabakwa. Unaweza ukamsababishia mama yako matatizo, unakuja utapata nini? Utapata laana na utapata matatizo ya kimaisha. Kwa hiyo kikubwa, sawa, mimi nimeitisha press hii uombe radhi kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wenzao wa Yanga. Nadhani kuna mashabiki wa Yanga wamekasirika. Mimi nimepigiwa simu na mashabiki wenzao wa Yanga kwamba bwana JB, sasa rafiki yako anapokwenda huku siko. Na nadhani jana umeona walikukataza mpaka kuhojiwa, walikukataza mpaka kuingia uwanjani KMC pale. Kwa sababu ni kitu ambacho kimewauma watu wengi, sio watu wa Simba tu, hata watu wa Yanga. Sidhani kuna mtu wa Simba anaweza akafanya hili swala, lakini kwenye watu 20,000 30 hawakosekani ambao ni machizi wanaweza wakalifanya hili swala. Lakini sisi kama watu wenye akili timamu, hata kama Simba itashinda, na uhakika Simba anamfunga Tabora leo. Umeelewa? Sasa watu watoke waende wakambake mamako. Sasa ni kitu ambacho hakistahili na hakifai katika jamii. Kwa hiyo kikubwa, ukae hapa uongee na wana Simba, uongee na wana Yanga wenzio, uwaombe radhi na uiombe radhi serikali vile vile. Kwa sababu unaweza ukaipa serikali matatizo vile vile. Atakapobakwa yule mama tayari ushaitia serikali matatizoni na ushaitia familia matatizoni. Kwa hiyo vitu kama hivi havistahili. Swala la mkeo, mama yako, baba yako na ahadi ambazo unaona hizi haziwezekani. Umeelewa? Utakiwi kuziweka. Sasa wewe sasa hivi mfano ukikatwa viganja vya mikono, shughuli zako utafanyaje? Au akukate kichwa, hapo unaambia kabisa serikali isiingilie. Na kweli serikali inaweza isiingilie. Unamweka rehani mkeo kwamba eti mkishinda chukueni mke wangu. Ile ni sawa sawa na taraka. Haifai. Umeelewa? Ukikutana na mwanamke chizi tayari timu imefungwa, anatoka anamfuata huyo aliyomwekeana naye ahadi. Alafu kesho na kesho kutwa familia yako inakuwaje? Kwa vitu vingine, ahadi zingine zinakuwa hazistahili na hazifai. Kwa hiyo kwa ahadi ya jana, bwana Shetani, umeteleza, haifai. Swala la kumgusa mama, yani mama yako mzazi, watu wakambake mama yako mzazi eti kwa sababu Simba imeifunga Tabora. Tabora ana uwezo wa kuifunga Simba tangu ipande daraja. Tabora ashawahi kuifunga Simba. Tabora mwaka jana Simba mbovu kafungwa goli 4 pale pale nyumbani kwake. Tabora hiyo hiyo msimu huu juzi tu hapa kafungwa goli 3-0. Kwa sababu wewe umeona kaifunga Yanga, basi unajua ataifunga na Simba. Usimsikilize Christina Mwagala. Christina Mwagala ni mwongeaji na hajawahi kufanikiwa katika ahadi zake na Simba. Amehudumu KMC, kashatoa ahadi chungu mzima, kashaongea mambo mengi, lakini mwisho wa siku KMC anafungwa 4, anafungwa 5, anafungwa ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi mimi kama kaka yako ninakuambia kabisa, haya maswala usije ukaingiza wazazi, ahadi ya baba, ahadi ya mama, ahadi ya mtoto wako, ahadi ya mkeo, usije ukaviingiza, au ahadi ambayo unaona inaweza ikahatarisha maisha yako, achana nayo. Umeelewa? Uchebe Suyaba yeye kasema anyolewe ndevu. Ndevu ni kitu cha kawaida, hata nyolewa siku mbili tatu zimefanya nini?